Idadi ya wale wanaotaka kusafiri ni zaidi ya magari yaliyoko kwa sasa, jambo ambalo limewaelekeza wahudumu wengi wa magari ya usafiri kupandisha nauli ya usafiri na kuwa mara mbili zaidi ya ile inayotozwa kawaida.
Nimewasili hapa karibu saa 1 imepita. Sijaambiwa chochote, nimeandika tu jina na niko karibu jina ya 60. Wasemi gari inakuja ama ikuji.
Wenye magari hayo wanasisitiza kuwa ni lazima watoze ada hiyo kutokana na gharama ya juu ya mafuta na vile vile wanavyolazimika kurejesha magari yao bila abiria. Wasafiri wengi waliowasili asubuhi na mapema katika vituo vingi vya usafiri wangali na imani hatimaye watapata usafiri licha ya kukwama kwa muda mrefu.
Nilifika mwendo wa saa 12 asubuhi. Line ilikuwa refu na nilikuwa mbali, lakini sasa nimesonga, niko karibu na kupata ticket.
Usafiri kuelekea maeneo ya Mombasa na magharibi mwa Kenya ndizo zinazotozwa nauli ya juu mno. Wenye magari wanalazimika kutoza zaidi ya shilingi 2,000 na kwa wale wanaosafiri kuelekea maeneo ya magharibi wanatozwa hadi shilingi 1,800 kutoka shilingi 700 waliokuwa wakilipa hapo awali. Kwa wale wanaoelekea sehemu za Eldoret sasa wanatozwa shilingi 1,500 toka shilingi 700, huku wanaoelekea sehemu za Migori wakiwa wanatozwa shilingi 1,700 toka shilingi 800.
Tunalipisha hivyo juu, tulipisha 15 kuruti hivi ndio wapepe, tunafunga mlango. Juu kuja hivi hakuna magari. Unajua watu kutoka huko hakuna, wako mchini, sasa wanaenda mashambani.
Kwa kuwa ni wakati ambapo idadi ya wale wanaosafiri kuongezeka pakubwa, wenye magari wengi hawakupania ongezeko hilo kutokana na hali ngumu ya maisha, hasa katika msimu huu wa Krismasi. Sasa wanalazimika kujimudu kukabiliana vilivyo na ongezeko hilo ili na wao kujipatia faida maradufu.
Usually huwa tubuki watu saa zile kuko hivi, juu wanakangaa, you understand about abiria. Watakakaa kidogo anze kuambia umechukua pesa yangu, gari haijafika, why? In that process tunaonanga we better just wa register kwa waandikishe majina, then gari ikifika ndio mtu anaitwa jina akiingia kwa gari.
Charles Ochieng, KTN leo Jumamosi.